E bana, tumeona jinsi sasa hivi mambo yanavyozidi kuwa mengi. Harmonize ameweza kutangaza rasmi kabisa na kutuweka wazi sisi tufahamu jamani ya kwamba he's done. Kwanza amechoka, lakini pia amechoka kivipi sasa? Mbona kama anatuacha njia panda? Sisi tunataka tujue mengi zaidi. Sasa Harmonize ameweza kueleza ya kwamba kuanzia hivi ninavyozungumza na wewe, basi anaanza maisha ya usingo ambapo atakuwa ni yeye tu pamoja na mtoto wake Zuu. Unaona, ndivyo ambavyo amezungumza officially kabisa. Anaanza kuwa single kuanzia hivi sasa ninavyozungumza na wewe, na atakuwa ni yeye tu pamoja na mtoto wake ambaye ni Zuu Konde. Ndio mwaka 2021 ndio mabadiliko aliyoyaanza. Alafu alipomaliza kuandika hivyo kwenye Insta story akaweka vimoji vya tembo, akasema let me see, afu akaweka vimoji vya macho. Sasa watu wengi wanasema hebu tuzungumze jambo hapa, Harmonize anatufurahisha. Je, ni kweli anaweza kukidhi haja zake mwenyewe ama vipi? Hapa hatujamuelewa anakuwa single kivipi? Kuna ile moment ya mtu kuwa single lakini bado akawa anahangaika, akawa anaendelea kuwa na mahusiano mengine, lakini sio mahusiano ile rasmi, anakuwa tu kama ni mwanamke basi anakuwa naye. Sasa tafsiri ya Harmonize kuweza kuzungumza kwamba kuanzia sasa hivi atakuwa yuko single na officially kabisa atakuwa ni yeye tu pamoja na mtoto wake Zuu, mtoto ambaye tumeona alienda kumpokea babake airport, mtoto ambaye tumeona akiwa anamuulizia msanii mpya ambaye anatarajiwa kukinukisha kwenye Konde Boy. Tunamzungumzia Angel, ambaye pia Angel huyu huyu bwana, watu wengi wamemzungumzia sana huyo Angela. Watu wakasema kwanza, mkitaka mumfananishe Angela na Zuchu mnakuwa mnamkufuru Mwenyezi Mungu. Angela mmoja ni sawasawa umchukue Diamond umchanganye na Rayvanny umtwange kwenye kinu kwa dakika 3, hakikisha imetonga vizuri, then unamchemsha kwa dakika 5, alafu unamtia lavalava vijiko 3, unamkoroga kidogo, unamweka na Zuchu bakuli moja, alafu unaonja. Kama haijakolea unamweka Baba Levo kwa mbali ili ilete uchachu. Hakikisha Mbosso unamtia kijiko kimoja, ukizidisha itachacha. Queen Darleen sio lazima sana, maana hata usipoweka hamna shida. Baada ya hapo tia Mama Dangote. Sasa funika ive kidogo, then funua kama imechemka. Sasa weka WCB yote, usiache hata tone, alafu onja, utapata ladha tamu inayoitwa Angela. You are welcome at Konde Gang Angela, possible soon you will be Rihanna of Africa. Umeona eh? Sasa ni baadhi tu ya watu ambao wameweza kuchambua kile ambacho kinazungumzwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Angela, kuhusiana na watu ambao wanamfananisha, lakini pia kuhusiana na hiyo comment ama moja pia kati ya kitu ambacho amekizungumza Harmonize ya kwamba tumezoea kumtake easy, tumezoea kumchukulia vile ambavyo sisi tunamchukulia ni ile kumchukulia poa, lakini anachotaka tu kutueleza ni kwamba yeye hapo basi anaenda kuwa single kuanzia sasa hivi na anaamua kuwa yeye pamoja na mtoto wake ambaye ni Zulekha. Sisi tunataka tuone mengi, tunapenda maendeleo, tunapenda vitu vingi ambavyo vinafanyika, lakini cha muhimu zaidi tunataka tuone Harmonize basi akifanya vitu vingi vya kitofauti ambavyo tulikuwa hatujavitarajia, lakini at the same time, at the same moment tuone pia vile vile alivyowekeza basi kupitia kwa huyo Angela na sehemu zingine nyingi, tuone basi akifanikiwa. Mimi nimekusogezea huo ujumbe mzito ambao kwa sasa hivi una trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ili nao upate nafasi ya kudondosha comment yako tujibe, je, ni kweli Harmonize anaweza ka stay single? Na hiki ambacho kimechambuliwa na wananzengo kuhusiana na Angela asifananishwe na mtu yoyote, Angela ni wa kipekee, ni yuko unique. Na vipi kuhusiana na ubachelor wa Harmonize, je, atauweza? Ni kweli kwamba ataweza kuvumilia? Maana amesema ndio 2021 plani zake kwamba atakuwa single, atakuwa ni yeye tu pamoja na Zulekha binti yake huyo, moja pia kati ya mtoto ambaye sisi tunaona mtoto na baba bwana wameshibana, wameivana kinoma noma. Eh bana, unajua katika hii story pia nitake tu kukufafanulia kidogo. Usichokitambua ni kwamba tunavyofahamu sisi mtalaka huwa hatongozwi. Harmonize amekiri kwamba yuko single kuanzia hivi leo, ametuandikia kwenye akaunti ya IG ambapo watu wengi sana Jamani, hebu wananzengo tieni neno, ni kweli ataweza? Maana hata na sisi tunajiuliza, sisi pia tunajiuliza wanafamilia wa Mwafrika, je, ni kweli Harmonize ataweza kuwa single up to the end ama anazungumza tu? Maana tushazoea huwa anazungumza alafu atimizi. Yamkini kawa na hiki pia anakizungumza atimizi au vipi? Sasa kama yuko single na haingii tena kwenye mahusiano, means kwamba Harmonize bado anamhitaji Sarah. By the way ni kwamba tu Sarah ameamua ku give up na kila mmoja sasa anaanza kufuata yake, lakini hii inaonyesha kabisa kwamba hata yeye kutokuondoa ile tattoo ya Sarah, lakini pia na vile ambavyo Harmonize amefanya na Sarah hajaondoa tattoo ya Harmonize, hii inaonyesha bado kuna kitu ambacho kinaendelea. Kuna ile namna tu ambayo bado watu wanakuwa wanahitajiana kwa namna moja ama nyingine, lakini ndio hivyo bana, na kiburi pia ikifuata hapo ndani na ubabe wa pesa, ubabe wa kudhalilishana. Alafu Sarah ni mtoto fulani hivi wa Kiitali, kwa hiyo anayo kiburi kidogo kwa sababu doo ipo, mtoto wa kipekee ambaye anadeka kwa mama na mambo mengine mengi ambayo sisi huwa tunashuhudia leo, kesho na kesho kutwa kutoka kwa Sarah Michelotti. Ila hiyo ndio story ambayo sisi tunaitazama kwa macho matatu, yani kuna yale macho ya kawaida mawili, lakini na ile moja la tatu. Hapa basi tunazungumza kwamba yamkini kweli yakatimia yale ya Harmonize kuweza kuwa single akaweza kutimiza, lakini hatuna uhakika kwa sababu sisi pia tunapata tupate huo uhakika baada ya siku kusogea, ili tujue yes, this is really, basi huyu ni kweli kwamba ana uwezo kabisa wa kukaa bila kuwa na mahusiano, bila kuwa na mwanamke yoyote, akaendelea tu kuishi na Zulekha wake na maisha yaka move on. Lakini bado tunapata wasiwasi, tunapata mashaka, na mashaka hayo basi hata tungepata mtu wa karibu ambaye atazungumzia hilo angeweza kutufafanulia zaidi. Lakini Anjella sasa hivi ndio story ya town, tumeona jinsi gani ambavyo ameanza kumpika. Sisi tunasubiri mengi ambayo yataendelea kwenye mitandao ya kijamii tuweze kushuhudia, lakini tunasubiri pia hilo lingoma tuone, je, nini ambacho atakitengeneza huyo Anjella na Harmonize. Itakuwa ni ngoma ambayo itaua, itakuwa ni ngoma zaidi ya ngoma nyingine. Mimi nimekusogezea hiyo story kwa sababu I want you to know nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia upate headline na moja pia kati ya story ambazo zinagongwa vichwa vya habari kwa ulimwenguni kote, na mimi basi nimeweza kushare na wewe ili ufahamu mambo mengi ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye social media. Hapa nitakuwa nazungumzia IG, Twitter, lakini pia nitakuwa nazungumzia na Facebook. Cha muhimu sasa hakikisha kwamba unabofya ama una subscribe channel yetu ya YouTube baada ya video hii, lakini una turn on notification chini ya video hii. Hii inakusaidia wewe kuhabarika na kila story ambayo itakuwa inakujia kupitia channel yetu ya YouTube. Mi bana nimeamua ni komentie tu moja pia kati ya caption ambayo nimekusogezea hiyo, wanaosema kwamba Anjella sio binti wa kumfananisha na Zuchu. Tunafahamu kila mmoja kwenye industry ana kibali chake, ana nyota yake, kuna jinsi ambavyo anakubaliwa na watu na kupokelewa na watu. Kwa hiyo tunatakiwa tusubiri tuone, je, huyu Anjella atakapotoa nyimbo atakubaliwa kivipi? Atasapotiwa na watu kinamna gani? Atakuwa ana nyota ya kupendwa kwa haraka sana na kuongoza kama ilivyokuwa kwa Zuchu? Si tunasubiri tuone, kwa sababu yetu macho, kazi yetu tu kuyatumia, kuyazungusha zungusha na kudadavua pia kwa upande mwingine wa pili. Mimi ni entertainer wako Ania, cha muhimu hakikisha kwamba unachia comment yako, lakini pia unashare na wana ili waweze kuhabarika zaidi. Si tunawapenda bana. Bye bye.